Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo tukiwa na katibu mkuu wa chama cha UDA Bwana Cleophas Malala hapa studioni akizungumza kuhusu namna ya kuleta nidhamu katika chama ili kuzuia zile cheche za maneno ambayo zinaweza kuendelea. Utalizungumziaje katika swala la nidhamu wakati ambapo baada tu ulizungumza hapo jana, wabunge ambao uliwataja wote walikwenda mitandaoni ya kijamii, wengine akakwambia huyu tu ni MCA ambaye amepigwa jeki hivi. Kuna wengine anasema yani kwamba walitumia maneno ya kwamba pia ni kama unachokizungumza na ulichokifanya kwao si chochote. Nalizungumziaje hili?
Kwanza
Unadhani kuna watu wanaheshimu wadhifa ulionao ama watu hawaheshimu wewe katika wadhifa huo?
kabisa mimi sina shida na jinsi vile watu wanaongea. Once tumepeana position ya chama, reactions lazima zikue. Na unajua ni kama jipu ile boil. Unajua boil ile wakati imeiva na inataka kufinywa. Ni uchungu sana, lakini ikishatoka, wakati wa kufinya kelele ni mingi, lakini ikishatoka utapata patient atatulia. So ile kelele walikuwa nayo jana kwenye mtandao ni sawia na zile kelele za mtu akifinywa jipu. So niko na uhakika leo asubuhi vile wameamka, msimamo wa chama ni ule ule, ni kwamba tumesema kwamba wale viongozi ambao walitajwa katika hiyo statement wapate nidhamu ya kutosha na waheshimu chama, na wale mawaziri ambao tuliwataja, msimamo wa chama bado upo kwamba mawaziri wote, sio hao peke yao, mawaziri wote ambao wamepewa mamlaka kutumikia Wakenya wafanye hivyo hivyo. Vile vile pia tumesema ni lazima wanachama wote waheshimu uongozi wa chama, wasijibizane in public. Nimesikia mwingine akisema kwamba hapo ati kwamba pia naibu wa rais pia angetajwa pale, lakini mimi nikusema kwamba naibu wa rais ni kiongozi wa chama cha UDA. Yeye kama kiongozi ako na hiyo inampatia hiyo hadhi ya kuweza kucorrect watu in public. Hata rais wetu anatuambia kila wakati, anasema wewe usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini wewe kama uko chini yake, ati wewe ni MCA sasa unaona pia uko na right ya kwanza kujibizana na yeye, tayari umepotezwa na njia. So sisi tunasema nidhamu ni lazima, wale wabunge ambao wamechaguliwa waende watumikie wananchi katika bunge. Nilishangaa sana juzi kiona mbunge mmoja ambaye tulimtaja pia pale akienda kwenye public akisema kwamba ati mimi huwa siendi kwa bunge, mimi huenda kutafuta pesa huko nje, kwa bunge ni watu ambao wanaenda kunywa chai. Hiyo ni kuonyesha kwamba ile kaliba ya MP ambayo tumechagua kidogo ni anaaibisha chama, na sisi hatuwezi kubali chama chetu kiaibishwe. Ati wabunge wa chama chetu wanaenda in public kusema kwamba huwa hatuendi bunge. Ni lazima turegeshe nidhamu na ni lazima tuhakikishe kwamba, na utaona hivi karibuni nitaandikia spika wa bunge anipatie orodha ya wale wabunge na performance yao. Ni jukumu la chama kuhakikisha wabunge wameenda bungeni, wamewakilisha zile miswada ambazo rais anataka zipitishwe. Tuko na finance bills ambazo zinakuja, tuko na bills ambazo zinasaidia. Umeona rais ameenda kule Amerikani, amepata vitu kadha wa kadha ambazo zinahitaji pia legislative framework. So kama wabunge wetu hawataenda bungeni waanze kusema sisi hatuendingi bunge, sisi tunaenda huko bunge ni mahali pa kunywa chai, inamaanisha agenda yetu, our legislative agenda as a government, haitatimizwa. And therefore mbunge kama huyo must be called to order. Haizi sema hivyo aende alafu ni kudunisha bunge. Kama uendi bunge unapata aje mshahara ya bunge? Inamaanisha unatumia taxpayers money vibaya, pesa ya hustlers unapata aje? Bunge akikosa kwenda bunge mara 8 ikifuatana, inafaa aregeshwe nyumbani, kwa sababu ametumwa kwa hiyo bunge kutafutia na kuwakilisha watu wake, malalamishi ya watu wake. Kama uendi kwenye bunge, inamaanisha umewacha kuwakilisha watu wako, wewe umekuwa mwanabiashara. Basi watu wako wa eneo yako ya bunge wajue kwamba tuko na mwanabiashara na wachague mbunge mwingine ambaye anaweza wakilisha watu wake. Watu waendi bunge kukunywa chai, watu waenda bunge kuwakilisha watu wao kule nyumbani. Na therefore watu kama hao wakisema mambo hayo in public, ni lazima warekebishwe na chama.
Naam, kuna unachozungumza Cleophas Malala, inaonekana wazi kwamba kuna ni kama kuna kutoelewana kwa kiasi fulani.
Sio kutoelewana,
Tunavyoona huku nje, kwa sababu wewe uko ndani utakutueleze kuna nini kwenye UDA, kwa sababu hivi hii tabia ya kuoteshana kichwa cha lawama, yule amesema yule amefa, imekuwa kama ndio kawaida katika miezi mmoja miezi miwili iliyopita.
ni
Shida iko wapi?
Mimi nimesema kwamba UDA ni chama ambacho kiko na members milioni karibu 9. Na ukiangalia wale ambao tumewaleta na wako na wamekosa nidhamu ni wachache, ni karibu watu 9 10. So that's a very negligible number kusema kwamba meli ya UDA ina yumba yumba. Meli ya UDA iko very steady, rais wetu ako very steady, ameongeza meli hiyo vizuri, naibu wa rais ako very steady. Ukiona utendakazi wao wa kazi ni watu ambao wamejitolea kutumikia Wakenya. Ndio unaona rais anaweza enda kule USA aende akuje na vitu mingi. Ndio unaona naibu wa rais akisimama kila wakati anapigana na vita dhidi ya pombe, anajaribu kusaidia watu wakati ya floods, anajaribu wakati ya droughts. Kazi yake kama naibu wa rais ameifanya vizuri sana. Rais amefanya kazi yake vizuri sana. Lakini tukiona kwamba kuna wachache, unajua meli kama imebeba watu 3,000 4,000, watu wawili watatu wanaweza fanya makosa, watoboe pale chini, maji ijae ndani na tuzame sisi wote.
Naam.
So that is why wale watu wawili watatu wanajaribu kuleta nidhamu, ukosefu wa nidhamu kwa chama, we must deal with them precisely. And nataka kurudia hapa nikiwa hapa kama katibu mkuu kwamba kama chama cha UDA, we shall not tolerate any form of indiscipline. We cannot. We will not. Na hata waseme wanajibu maswali aje kwenye, tunajua Twitter account, na kama ile tweet niliona ya kudunisha MCAs, mimi personally nilikuwa MCA na najivunia kukuwa kiongozi ambaye alitoka chini kuja juu.
Naam.
Hata rais wetu kura yake ya kwanza alianguka wakati alikuwa anatafuta kuwa official wa division yake ya KANU pale Soi, lakini alijikaza akatoka pale kuwa official wa KANU akaenda kuwa official wa district, akachaguliwa kama mbunge, akakuwa waziri, sasa hivi ni rais. So kila kiongozi ni kiongozi, hata kiongozi wa kanisa ni kiongozi, hata kiongozi wa shule ni kiongozi. Viongozi wote Kenya inafaa waheshimike. So ile tweets ambayo niliona pale kwenye Twitter account ya kiongozi mmoja akijaribu kudunisha MCAs akisema kwamba mimi nilikuwa MCA. Mimi kwanza nilicheka, I laughed it off kwa sababu nilijua kwamba sio huyo mbunge alikuwa ameandika hiyo tweet.
Unamaanisha wakati ndio mtandao wake rasmi wa kijamii?
Hapana, yuko mtu anaandika. Unajua kuna ile unaweza ona kwamba ni hisia zako ama ni communication team yako imeandika. So mimi ningependa kuomba huyo mbunge aongee na wale wafanyakazi wake wa communication ambao wanamhandolia hiyo Twitter account, waweze muuliza kabla na kupata idhini yake kutumia account yake vibaya. Sababu niko na uhakika Mheshimiwa Oscar Sudi ni mheshimiwa wa heshima. Niko na uhakika Mheshimiwa Oscar Sudi ni mheshimiwa ambaye ni rafiki yangu.
Lakini sasa hivi
So sidhani ni yeye aliandika hiyo kitu. Sio yeye. Mimi najua handwriting yake. Sio yeye aliandika. I can tell you for free. It is not Oscar Sudi who tweeted that tweet yesterday. And therefore ningependa kuomba my MCAs, nimeona mmejaribu kukasirika sana na Mheshimiwa Oscar Sudi kwa kuwadunisha, lakini ningependa kuambia MCAs wa Kenya sio Oscar Sudi aliandika hiyo tweet.
Sija kuelewa unachokuwa unamaanisha, maana hapa umeweza kuzungumza watu ambao hawaendi bungeni, hawajibiki kwa sababu hawana heshima na nidhamu. Alafu hapo nakuja kusema kwamba katika mtandao wa kijamii uliona sio yeye, maanake ni mtu wa heshima. Sasa
Ninajua ile hapana, unajua acha nikwambie, unajua ni kama kitabu cha Shakespeare.
tukuelewe vipi Cleophas?
Kuna ule mtindo wa Shakespeare wa kuandika. Nikisoma Shakespeare najua huyu ni Shakespeare kidogo tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
Najua kwamba huyu ni Shakespeare, na nikisoma kitabu kingine najua kwamba huyu ni Ngugi wa Thiong'o. Unaelewa? Na nikisoma hii kitabu kingine najua huyu ni Cleophas Malala ameandika kitabu. Kuna ule mfumo wa uandishi ambao ukisoma unajua. Kwa mfano ile tweet nilisoma nikajua huyu sio Ngugi wa Thiong'o, huyu paka ni Shakespeare. So ile ambayo
unamaanisha lugha iliyotumiwa
ilitumiwa sidhani kama ni Oscar Sudi.
ni lugha nyepesi.
Yani niliona mtindo wake, sidhani kama ni Oscar Sudi aliandika. So MCAs just ignore that. It was not, haikuwa kwamba ile hisia ya ule mbunge. Ule mbunge ni mbunge ambaye anajua watu wa chini, anaheshimu watu wa chini. Yeye kibinafsi. I want hiyo sio yeye aliandika.
Naam, sasa kuna nimekusoma maana watumia mafumbo, lakini nimekuelewa unachokuwa unakizungumza, Cleophas Malala. Na mtuje katika swala moja kwamba kumekuwa na mvutano ambao ni wa dhahiri. Maanake tumeona mikutano hata naibu wa rais akisema kuhusiana na masuala ya hela, heshima, mtu kutoka kwenda kufanya kampeni katika eneo lingine, ni mambo ameweza kuwepo. Na jana katika barua yako pia ukazungumza kwamba kama kuna mtu ambaye anaangalia siasa za mwaka 2032, huo sio wakati. Ukasema wakati ni wa sasa hivi. Kuna sababu ambazo zikusukuma ukazungumzia yale. Kuna mirengo ndani ya UDA
Kwanza kabisa mimi kama katibu mkuu, position ya chama. Unajua mimi nikiongea na nikikuja katika televisheni kama hii ya kitaifa, siongei hisia zangu, naongea hisia na zile desturi za chama, sio mimi kibinafsi.
na msimamo wa chama.
So sisi kama chama cha UDA, na ni vizuri I make this very clear kwamba chama cha UDA hakiwezi ongozwa na siasa za ukabila, kwamba chama cha UDA ni chama cha kitaifa. Chama cha UDA sio kampuni kwamba useme kwamba oh, sisi tulileta hii, sisi tulileta hii. Chama cha UDA ni chama cha kuweka Wakenya wote pamoja. So kwanza siasa za ukabila hatuwezi ruhusu katika chama cha UDA. Ati kwamba mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluya, mimi ni Mkalenjin. Siasa ya UDA ni siasa ya kuleta Wakenya wote pamoja. And therefore msimamo wa chama cha UDA ni kwamba hatutaendeleza siasa za ukabila. And that must also come out very clear that hakuna siasa ya ukabila tunaenda kuendeleza katika siasa ya UDA. And therefore kiongozi yoyote ambaye ni member wa UDA, kutoka kwa rais, naibu wa rais, MPs, governors kurudi chini, ambaye anaanza kueneza siasa ya ukabila, chama kitamrekebisha haraka iwezekanavyo. And that is why umeona uongozi wa chama chetu ni uongozi ambao we do not profile people on the basis of their ethnic grouping. Sisi ni watu ambao tunahakikisha kwamba Wakenya wote wamekuja. Sababu tukianza kuongelea kabila yako imeleta shares fulani ama kitu fulani, inamaanisha kwamba wale wa Pokomo wataitisha nini kwa serikali hii? Wale wa Orma wataitisha nini katika serikali hii? Na tunataka kwamba serikali hii na chama chetu kiwe chama cha kitaifa, equal opportunities for all.
Na hapo umezungumza kitu ambacho kinaturegesha nyuma, Cleophas, na nazungumza haya kwa sababu ya utaratibu wa chama, maanake wewe ndio katibu wa chama. Yote yanakuja baada ya kile kimya kilichotokea. Maanake tuangalie kwa matukio, kimya kile cha naibu wa rais, baadaye akaja akajitokeza akasema alipokuwa, baadaye mikutano ikaanza, majibizano yakaja, na tukaendelea mpaka kufikia sasa hivi. Kama uongozi wa chama cha UDA na yale ambayo yamefanyika hapo nyuma, wewe kama katibu, uongozi wa chama cha UDA unasemaje kuhusiana? Maanake yote yanakuja kwa sababu ya matukio yanayofuatana. Huyu anajibu huyu, huyu anajibu huyu.
Ni ukweli kabisa. Unajua, kuna kitu inaitwa cause and effect, mpaka kuwe na sababu fulani ambayo ililid kwa kitu fulani. Na ile kimya ya naibu wa rais ambayo ilikuwa, mimi naona ni kitu ya kawaida kwamba sio lazima naibu wa rais akuwe akiongea kila siku. Naibu wa rais ni binadamu kama wewe Rashid, kama mimi. Naibu wa rais anaweza kuwa mgonjwa.
Lakini kuna majukumu ya kiofisi ambayo
Naibu wa rais anaweza kuwa kwamba anataka kupumzika kidogo kwa maneno ambayo yeye mwenyewe anajua. Naibu wa rais ni baba, ni bwana ya mtu, ni babu ya mtu, na hako na familia yake ambayo labda anaweza taka siku mbili tatu aende ashughulikie maneno yake. Na sio lazima kwamba kila siku naibu wa rais akuwe akiongea. Na haimaanishi kwamba naibu wa rais asipoonekana kwa siku mbili tatu kwamba hafanyi kazi yake. Kazi ya naibu wa rais sio kazi ambayo ni lazima aonekane akifanya. Ni kazi ambayo anaweza fanya bado bila kuonekana na bila kusemezana. So kwanza tutoe ile debate kwamba alinyamaza kwa wiki moja.
kuna umekuja vizuri sana ukasema kwamba hata kama kwamba haonekani ni kwamba hawezi tekeleza majukumu yake, na kama haonekani, lakini kuna hoja ambayo ilikuja ni kwamba kwa kimya alichokuwa, je, kuna tofauti kati yake na Rais Daktari William Samoei Ruto?
I can assure you, na mimi naongea kama katibu mkuu kwa sababu jana vile nilifika niliweza ongea na naibu wa rais, niliweza enda kuongea na rais na hakuna shida yoyote. Ni perception ambayo kuna watu wachache ambao wanazunguka naibu wa rais na watu wachache ambao wanazunguka rais ambao wana compete for, ni hao watu wa mkono ndio wako na shida. Lakini our two principals, our two heads wa chama, party leader wetu na deputy party leader are working together. I can tell you, umewaona kwa maombi wakikaa vizuri, wakifanya kazi vizuri, wakiongea vizuri. So hii maneno ya handlers, watu wa hapa chini wa mkono. Sasa huyu mtu wa mkono anajaribu kufurahisha mkubwa, huyu mtu wa mkono. And that's why hao watu wa mkono we have to bring to them back to order. Watu wa mkono. But Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua kidogo, Rigathi Gachagua and William Samoei Ruto are inseparable.
Na ushawahi kufanya hivyo kwa anauliza SG.
Hao ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Hawa ni watu ambao walitoka, wanajua mahali walitoka, hawawezi kukosana. I want to affirm here that Rigathi Gachagua and William Ruto kama president and deputy president are working together, and as a party we are handling those people who are trying to catalyze, kuchochea pale chini. Unapata, oh, huyu anachochea ndio apate benefit fulani. Watu wa mkono, watu wa mkono ndio wako na shida.
Na japo sasa
I can tell you shida iko, kwa sababu hatuwezi kuja hapa niseme kwamba hatuna shida hapo kwenye chama. Chama cha UDA, shida ambayo iko sio ya president, sio ya deputy president, ni handlers.
na
Hawa hapa chini. Na jana nilitaja nikasema the communication team ya rais na communication team ya naibu wa rais wanapigana wenyewe kwa wenyewe, and we must bring them to order. And that is the role of the party.
kinachowapiganisha ni nini?
Ni short term gains ambazo ndio nakwambia watu wa mkono ambao wamekosa sasa nidhamu, wanataka kuharibu meli yote. Captain ako pale juu kwenye cockpit anaendesha meli, naibu captain ako pale anamsaidia kusoma map na nautical miles na altitude na longitudes, lakini iko watu wa mkono huko chini wa kuchota maji ndio wanapigana, watafanya meli yetu izame. So hao watu wa mkono, I want to tell them as the Secretary General of the United Democratic Alliance, watu wa mkono, we are going to deal with it.
Are they elected leaders in the
Some of them are elected leaders, some of them are workers, some of them are public servants. We are going to deal with those watu wa mkono. Mimi nawaita watu wa mkono because hao ndio wanaleta vitina kwa hii chama, kubeba hii kitu hapa, kupeleka hapa, kuchocheana, kupangiana. Watu wa mkono, people who do not have the vision of this part, of this country. And I want to repeat here, that must come to an end. Hatutakubali kwamba ati huyu anafanya kazi kwa ofisi ya rais lakini anapangia naibu wa rais. Ati kuna mtu kwa ofisi ya naibu wa rais anafanya kazi, analipwa mshahara na serikali lakini anapangia rais. Haiwezekani. That one as a party. Ngoja kidogo, nataka kukusisitiza hapa kama chama kwamba we are going to deal precisely with those catalysts, wale watu wa kuchochea, and we've already profiled them, tumeshajua majina zao, and in the coming week utaona we shall deal with them one by one. You cannot sacrifice an entire vision because of your egocentric needs. Rashid, hiyo mimi kama katibu mkuu, na nimepewa mamlaka, nimepewa instruments za kudeal na watu kama hao, na utaona
Umezungumza kitu cha maana, Cleophas, unasema kwamba kweli kuna watu ambao baadhi ni wanachama tu wa UDA, ni maafisa katika afisi hizo, wengine ni viongozi walioweza kuchaguliwa ambao kwa manufaa yao binafsi wameweza kuleta mgongano kati ya afisi hizi mbili za rais na naibu wa rais. Na ikiwa hali hiyo itaendelea, bila shaka itayumbisha kama ulivyosema hichi chombo ambacho kinaongozwa na rais na naibu wake. Nini inachangia? Kwa sababu kama unavyosema, kama unavyojua kwamba ni kipindi kifupi tu ambacho tumekuwa uongozini na chama cha UDA, na kama ulivyosema kwamba rais ana the plan ambao wananchi wanasubiri aone kwamba anavyokuwa anaitekeleza. Haya majungu ambayo yapo katika hawa unaosema kwamba ni watu wa mkono, sasa yanachangiwa na nini? Ni ukaribu na power ama ni uongozi unaokuja?
la hawa watu wa mkono, hawa watu wa mkono ni ubinafsi wao. Wameacha kuangalia ile vision ambayo tuko nayo kama chama, wamerudi kwa personal gains. Wameanza kukuwa na tamaa ya kutaka kuongoza in 2032, and that's why tulisema jana kwa statement yangu kwamba tuko na watu ambao wameanza kupanga siasa ya 2032, siasa ya 2027. Tumesema tunakomesha discussion yoyote or activities zozote kama chama kudiscuss mambo ya 2032.
Tunataka everybody within the UDA party sasa hivi asaidie rais kutimiza ahadi yake. Let us suspend politics of succession, politics of 2027. Sasa mkipanga 2037 na 2027 mkwame, tutakuwa tunafanya nini? Tufike 2027 hatujatimiza zile ahadi tuliambia Wakenya, hatutafika 2032. And therefore tunasema kwamba kama chama tumekomesha na tumewaambia tayari, na utaona hata habari zifuatazo ambazo nitakuwa napeana ni kwamba discussion ya 2027 na 2032 imekomeshwa katika chama cha UDA, na the only thing tutadiscuss hii katika chama cha UDA ni tuna implement aje ile manifesto ambayo tuliagiza Wakenya. And therefore any politician, any leader, any member wa UDA ambaye ananisikia leo hapa, tafadhali, siasa ya 2027, kuzunguka Kenya, unazunguka Kenya ukitafuta ati kura ya 2032, tafadhali hao vijana, hao wazee, hao wamama ambao wako na hiyo egocentric need zao za kutafuta kura, wewe tayari umepewa mamlaka, wewe tayari uko katika serikali, tumikia Wakenya sasa hivi. Kuna vitu mingi hazijamalizwa kufanywa, kuna vitu ambazo zinatusumbua sasa hizi kutimiza, kwa sababu hesabu waingiani. Tunajaribu, rais anajaribu hii, anaenda kwa nchi hii. On Sunday rais atakuwa anasafiri akienda nchi ya ugaibuni tena kutafuta. So rais anang'ang'ana huko na iko watu hapa wanajitafutia mambo yao ya future, wamesahau ile vision ya rais wetu. So we want to call to order wale viongozi wa chama cha UDA ambao wanaanza kutafuta at 2032. 2032 will come. Na siasa ya 2032 itapangwa wakati wake. Lakini kwa sasa hivi, stop derailing the vision of our administration. Na vile nimekuambia, utaona vile wiki ijayo vile tumepanga kudeal na wale watu ambao, and we've profiled them, wale watu wa mkono, tutadeal nao one by one.
Naam mtazamaji, naam.
In one week time hautasikia kelele katika chama cha UDA. We've been given the mandate, we've been given the instruments, and we are going to deal with all those people trying to destabilize the ship called UDA.
Na mtazamaji, napenda kuwa nachukua maoni baadaye katika mitandao ya kijamii, maanake naona maoni mengi tu ambayo tunazungumza. Kuna mmoja Cleophas Malala nafikiri anasema, Rashid, naona kama nimekutana na Cleophas Malala akija hapo Royal Media Services. Anasema muulize mbona gari yake ina bendera ya taifa?
Unataka nijibu hiyo?
Anauliza sema ameona bendera, alikuwa anafikiri kwamba huyu ni waziri ni nani, lakini akiangalia akaona ni bwana Cleophas Malala. Anasema vipi wewe gari lako lina bendera ya taifa yetu ya Kenya?
Rashid, I think kwanza kabisa inafaa ujue kwamba unakumbuka vizuri sana rais kwa ile wisdom yake alisema kwamba angependa sana kwamba katika lile baraza la mawaziri kuwe na advisor wake wa kuangalia masuala ya ile manifesto ambayo alipewa kama chama.
Naam.
Kwa sababu acha nikuulize swali kitu kimoja. Mimi siwezi kuwa kwamba niko kwa serikali bila chama. Chama ndio iliform serikali. Bila chama hakuna serikali. And therefore rais akasema kwamba wewe utakaa katika baraza la mawaziri. Hapa ukuwa unanieleza jinsi vile kama our political agenda inafanyika vizuri na sisi vile tunatekeleza maneno ya, sababu unaweza potelea kwa executive na chama maneno ambayo mliagiza watu msifanye. In 2027 for us to go back to the elections, ni chama ambayo itaturegesha kwa elections, sio serikali. And therefore akaona kwa ile wisdom yake kwamba nikae pale kwa baraza la mawaziri, tufanye kazi pamoja.
Lakini kuna watu wanakuwa wanapinga hilo. Kuna watu walikuwa wanaenda kisheria, anasema kwamba kisheria si sawa kukaa katika baraza la mawaziri. Labda pengine watu wanasubiri kwamba ungesubiri moto huo uzime ndio tuone bendera ile.
Sasa sio mimi nilijiteua bana. Unajua Rashid, wewe leo nikikuteua utaanza kuuliza mambo ya sheria. Sio mimi nilijiteua. Sio mimi nilijitembeza nikaingia pale katika baraza la mawaziri. Sio mimi. Sasa hiyo maswali waulize mkubwa wangu ambaye nilienda pale na kwa wisdom yake. Na mimi naona hiyo mfumo. Nimetoka Uchina juzi. Do you know the general secretary wa chama cha Uchina ambacho kinatawala ni rais? There's a very thin line between the party and the government. Very thin line. Because chama, na ndio ukienda pale State House, utapata kuna bendera moja, bendera ya Kenya ikifika saa 12 inashushwa. Lakini kuna bendera moja haishushwi.
Mpaka ile siku tutatoka pale, ile bendera imechorwa wheelbarrow hiyo ya yellow haitolewi, inalala hapo mchana usiku, kwa sababu ni chama ambacho kina form serikali. And therefore we paka tulete mfumo mzuri katika administration hii yetu kwamba people must know that political vehicles will no longer be vessels to be used during elections na kuziwacha pale. Tumeona marais wengine kule nyuma wakichaguliwa tu hivi wanaacha vyama zao, wanatafuta chama kingine cha kusimama nacho. William Ruto amesema kwamba msingi wa administration yake itakuwa chama chake cha UDA. And therefore mimi kama katibu mkuu, bendera bila bendera, mimi ni katibu mkuu wa kuhakikisha kwamba ile manifesto ambaye tulichaguliwa nayo imetimizwa.
Naam.
And that's why nikiona waziri yoyote anaenda kando kidogo, namkumbusha, namwambia yeye, kama ni waziri, turudi katika reli, kwa sababu in 2027 the UDA party will be politically accountable.
Naam. Na nimependa sana kwamba uko pale kuangalia maslahi ya chama, uko angalia kuangalia ahadi ambazo kwa chama huko imeweka kabla kuwania hichi kiti cha urais. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kile ambacho tupo, kabla tuzungumze masuala mengine, ni kwamba bado kila panapokuwa na baraza la mawaziri nikibahatika kukaribia vikao hivyo nitamkuta Bwana Cleophas Malala.
Wewe mkubwa wangu ni rais, yeye alipeana amri akasema kwamba mimi nikaenda pale nikainua bendera, nikainua Biblia, nikaapishwa kukaa pale. Na kuna tofauti ya kukua pale katika baraza la mawaziri. My role is basically to monitor the implementation of the manifesto, because the UDA party is the organ which is going to be politically accountable to the electorate. Wacha nikwambie kitu moja. Afisa ambaye amekaa pale treasury, ambaye ni accountant ama ni director wa parastatal fulani, ikifika 2027 hataenda kwa wananchi kuambia kwamba mtupigie kura. La, itakuwa chama ambacho kitarudi kwa wananchi. And that's why the president anapata umuhimu sana katika kujenga chama. Umeona chama chetu juzi tumekuwa kule Uchina, tunataka tujenge UDA ikuwe chama ambacho kiko na structures zote. Tangu niingie UDA, nimeweza weka mikakati ya kutosha kwamba chama sasa hivi kiko na mpangilio mzuri. We are the only party ambayo sasa hivi tumeweza unda organs zetu zote. Tumeunda organ yetu ya National Elections Board, mmeona inafanya uchaguzi. We are the first party in the history of Africa kufanya uchaguzi kutoka kwa kila polling center. Watu wajichague. Tunaenda kukuwa na structures za UDA katika 27,450 polling centers, kwamba tuwe na uongozi kutoka chini. We are going to have more than 544,000 officials wa chama cha UDA. Tumeunda National Elections Board. Tumeunda Elections Dispute and Resolution Committee. Chama cha UDA ndio chama ambacho kiko na tunaweza tatua mambo yetu hapo ndani. Tumeunda IDRC. Mumeona juzi tumeapisha wale disciplinary committee. Tumeshaunda hiyo chama hivyo kabisa kuhakikisha kwamba tuko na msingi thabiti. Mnaona sasa hivi tunataka kuanzisha kitu inaitwa UDA Leadership School. Sisi ndio tunaenda kuwa na chama cha kwanza tangu historia kukua na shule ya kufundisha viongozi, shule ya kuhakikisha kwamba kuna viongozi ambao wanaelewa kazi yao, na itakuwa kwamba kabla upate tikiti ya UDA, kama wewe MCA, kama wewe MP, utaenda short course, hata kama ni ya 2 weeks ama 1 week, ufundishwe manifesto yetu, ufundishwe zile desturi zetu za chama. Na tunatumia hiyo shule pia kumentor young leaders kama viongozi ambao wa siku za usoni. Tunaanza kuwa train katika hiyo shule so that sisi tukitoka, William Ruto akienda nyumbani, Malala akienda nyumbani, Rigathi Gachagua akienda nyumbani, tutaacha viongozi wengine.
Naam.
So as a UDA party, we are taking serious the importance of having a strong political party that will influence good governance.
Bila shaka naam. Naam, kuna mengi tutaweza kuyazungumza baada ya muda usiokuwa mrefu. Kuna masuala ya kitaifa ambayo pia vile vile tutayazungumzia, ambayo baadhi pia aliyazungumza hapo jana alipokuwa amefika katika uwanja ule wa ndege. Kwa hiyo bado mtazamaji, tuko na Bwana Cleophas Malala na amesema yeye nidhamu lazima iimarishwe. Anasema lazima heshima idumu liwe liwalo. Utarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.